Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji wa chaneli ya Tabibu Ramadhani, leo nimewaletea mambo ya dhahabu, nikimaanisha kuwa ukipata pete ambayo ni ya dhahabu, pete hiyo ikafanyiwa kisomo, basi pete hiyo itakuwa na nguvu na itakuvutia riziki kwa heri za Mwenyezi Mungu, kwa sababu dhahabu zinatawala malikia wa kijini ama malaika wa kijini katika dhahabu ama silver. Ukipata dhahabu ama silver ambayo ni pete zenye silver ama ya silver, basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakwenda vizuri sana. Lakini pete hiyo ya dhahabu ama silver iwe imechomewa ubani, maka na udi, lakini sio kuchomea wewe, bali ichomewe na mtu ambaye ni sharifu ama ni mtabibu, sawa, anayejua mambo ya utabibu, yani anayejua kuinenea, sawa. Utapoitengenezea hivyo na kusomea dua, basi pete ile itakuwa na nguvu na nuru. Kwanza itakuepusha mbali na mashaitani lanatullahi na vingine pia itakusaidia sana katika mambo ya riziki, mambo yako ya shughuli, kazi, ufanya biashara na kuwa mtu ambaye anafahamika sana, yani kumheshimisha pande zote za kaskazini, magharibi, kusini na mashariki pia. Pete hizo unapokuwa nazo, kwanza unatakiwa kuziheshimu, nazo zitakuheshimu kwa sababu zinakuwa na kiumbe ambacho kitakufanyia kile ambacho unakitaka, lakini sio kwa ubaya. Kwa hiyo usiinuie kwa ubaya. Mimi ni hayo tu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Bye bye.